Miongoni mwa vitu anavyosifiwa navyo kocha wa muda wa klabu ya Simba Sports Club Juma Mgunda maarufu kama Pep Guardiola Mnene ni namna yake ya ufundishaji wa mpira, hasa kumwezesha mshambuliaji kuwa hatari zaidi. Tumemwona Abdul Sopu wakati yupo Coastal Union chini ya Juma Mgunda alikuwa ni miongoni mwa washambuliaji hatari zaidi. Jambo hili linaifanya safu ya ushambuliaji ya Simba Sports Club iendelee kuonekana sasa inafufua matumaini, hasa kwa baadhi ya wachezaji waliokuwa msimu uliopita kutokuwa na madhara zaidi kwenye eneo hilo la ushambuliaji kama vile John Raphael Bocco kwenye mchezo dhidi ya Nyasa Big Bullets alitokea sabu, lakini dakika chache tu akapata nafasi ya kufunga goli. Hilo limetokana na namna ambavyo Mgunda wakati anacheza mpira enzi zake akiwa Coastal Union alikuwa ni miongoni mwa washambuliaji hatari zaidi kutokea kwenye ardhi ya Tanzania. Nikukumbushe tu kwa namna moja ama nyingine, kwenye eneo la ushambuliaji la klabu ya Simba Sports Club msimu uliopita lilikuwa na magoli haba, ambapo ilikuwa ikiongozwa na Meddie Kagere, bila kumsahau Chris Mutshimba Mugalu na pia John Raphael Bocco, ambapo magoli 8 tu yalitoka kwa mchezaji Kibu Denis ambaye kiasili sio mshambuliaji wa kati. Lakini msimu huu tumeona namna ambavyo ilivyo safu hiyo kutoka kwa John Bocco ambaye aliingia dakika hizo nilizokuelezea hapo, lakini na kuonyesha uimara wake zaidi. Inawezekana tukashuhudia Simba yenye kupata mabao mengi zaidi huko tuendako, hasa namna ambavyo wanavyocheza, lakini pia eneo la ushambuliaji likiwa chini ya benchi ya kocha ambaye anaujua vizuri mpira wa miguu na ameucheza hasa kwenye mafanikio ya hali ya juu ndani ya Tanzania. Amewahi kuchukua ligi kuu Tanzania bara akiwa na klabu ya Coastal Union, so unaweza ukaelewa ni namna gani ambavyo Juma Mgunda na ubora wa hali ya juu. Leseni ya CAF ambao maneno mengi yalikuwa akisemwa, lakini imethibitishwa kwamba ni kocha wa viwango. So inaarifiwa kwamba amempa mbinu za kung'aa kwenye michuano ya CAF Moses Phiri ili aendelee kuwa hatari zaidi. Juma Mgunda, maneno yako nataka kuyaona hapo kwenye comment section ya shabiki wa Simba kuhusiana na hili, lakini kumbusha kwamba usisahau kusubscribe channel hii na upenda sana, na asante kwa kunisikiza pia.